Vipi?
Mimi niko vizuri kabisa.
Tumeshuhudia Simba akifuzu hatua ya nusu fainali kwenye kombe la tunasema CRDB. So kwanza umeangalia mechi yao?
Mimi nimewaangalia of course mpira wao walivyocheza. Mimi siwezi kusema au kuwasifia kwa mpira huu waliocheza na Mbeya City. Kwa mpira huu waliocheza na Mbeya City, wasije akajidanganya kuja kucheza na Yanga.
Kwani wamecheza mpira gani?
Labda wa ovyo sana. Wa ovyo. Kwa mfano Lionel Ateba, umenielewa, amefunga goli moja. Hebu muangalie amekosa nafasi ngapi. Mpaka unajiuliza ni striker au ni kiroboto. Yeye na goli. Yeye na golikipa. Hata angepewa penalty yule angekosa na uhakika. Lionel Ateba.
Lakini hata Dube huaga anakosa nafasi nyingi sana, lakini anafunga. Na uoni kwamba Simba wameshinda goli 3 leo, ni miongoni pointi muhimu ni kushinda na kusonga mbele, sio kwa nani ashinde goli nyingi.
Sikiliza, kuna kitu kimoja kwamba unapomzungumzia Prince Dube anaweza kakosa nafasi mbili au tatu, lakini bado kwenye timu yeye anakuwa bado ni chachu ya kuhakikisha timu inapata matokeo. Aidha anaweza kawa ametengeneza zaidi ya assist mbili au tatu au yeye kufunga. Sasa mtazame Lionel Ateba. Umenielewa? Kafunga goli moja. Kafunga goli moja. Alafu ameshindwa hata kutengeneza open chance kwa watu wengine. Yeye na golikipa wanampa mpira anashindwa. Majukumu yake anashindwa kuyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo huwezi kumfananisha, ni vitu vili tofauti. Lionel Ateba na Prince Dube ni maji na unga, mbingu na ardhi kabisa. Umenielewa? Na ndio maana mimi siku zote wanaambia kwamba of course Simba kama anataka kufanya development ya soka wajaribu kuangalia striker mwingine, lakini sio striker aina ya Lionel Ateba. Lionel Ateba sometime naona kama ni product fulani ambayo imekuja pale haina faida yoyote. Sasa tuna pamoja. Sasa nini kinachokuja kinachoweza kukisema? The best, mimi nawaambiaga Simba imekosa viongozi wenye akili. Simba imekosa watu wabunifu wa soka. Simba ni klabu ndogo. Umenielewa? Na ndio maana niliwahi waambia Simba ni klabu ambayo thamani yake hata ndevu zangu haiwezi kufikia.
Wanashika nafasi ya 4, lakini kwa ubora wa vilabu barani Afrika. Hii jeuri ya kusema Simba klabu ndogo unaitwa wapi Uchebe?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hizo kushika nafasi ya 4 kupitia renki za CAF, tusiwe tunadanganyana. Umenielewa? Kuna IFFHS, International Federation Football History and Statistics. Umenielewa? Wale the best wanafanya analysis kubwa ukifananisha na nani? Na CAF. Umenielewa? CAF ni sawa na kusema TFF unafanya uchambuzi au analysis ya ndani, lakini international wanafanya analysis ya jumuisho ya mashindano yote. Ndio tunajua kwamba performance ya timu iko namna gani. Umenielewa? Sasa tunachokuja Simba kujidanganya kwenye renki ya CAF kwamba wako nafasi ya 4 inasaidia nini? Unakuta hamna chochote ambacho kinaweza kawa kina support zaidi ya kuonekana wewe umebeba tu sifa.
Kwa hiyo
Tunachokuja kutazama, dunia inakutazama katika hali gani? Hebu tazama, mimi nataka niwaambie. Umenielewa? Mimi leo hii nawika, natamba, najidai kutoka Natural Fashers, umeiona? Fashers Natural Product ambao wananifanya nionekane na shine. Hii ndio matokeo. Tofauti na Simba unavyokuwa unaizungumza. Umenielewa? Simba unaizungumza katika level gani? Level yao ya kuonekana kimpira bado. Mashindano ya Kiafrika ni ya sisi wenyewe. Tunaenda nje ya bara la Afrika, wanakutambua katika hatua gani?
lakini zikisomwa lenki Simba anaonekana nafasi ya 4 hata huko tunazungumza mabara mengine eza Europe wapi, Simba anaonekana anashika nafasi ya 4. Lakini turudi kwenye mchezo wa leo, Simba inaonekana kama wanawataka tena, wanawatafuta kama mlikimbizana kule tarehe 8, wanawatafuta huku kwenye CRDB Federation. Auoni hii mnaenda kukutana tena na mtani mwenzako endapo wewe ukifuzu kwenda hatua nusu finali?
Yes, na mimi kufuzu sio ombi, ni lazima. Kufuzu mimi kwenda nusu finali ni lazima, sio ombi. Umenielewa? Ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo ninaomba dua zangu na sala zangu nikutane naye hata aidha nusu finali ili niweze kumtoa mapema. Umenielewa? Kwa sababu akifika finali anaweza kaanza kuleta kelele kwamba yeye ni mkubwa. Nataka nikutane naye mapema, nimalizane naye mapema ili ashindwe kukimbia. Inawezekana. Kama tusipopangwa naye nusu finali, anaweza ngoja kwanza.
Amkutani naye.
Hatukutani naye nusu finali, anakimbia. Atatukimbia.
Future ishatoka.
Ngoja, ndio maana future imeshatoka. Sasa kama imetoka ile fixing nani ya game, mimi nataka niwaambie Simba atatukimbia tena. Simba atatukimbia.
Hawezi kukubali kukutana na sisi Yanga tena fainali. Hiyo never. Kwa sababu gani? Ujua tarehe 8 Simba alitukimbia kwa kukwepa kichapo cha 5 mfululizo. Sasa atakuwa amefanya nini? Ameruka mkojo, amekanyaga mavi FA, kwamba amekwepa kichapo cha 5 kwenye NBC, anakuja tena tunakutana FA. Hawezi kukubali Simba tukutane naye. Nawaambieni mimi Uchebe Yanga, narudia, mnisikilize vizuri na mnisave. Simba hawezi kukubali kukutana na sisi Yanga FA akapokea kichapo cha 5 mfululizo. Na akitokea hii product mimi sitatumia tena. Fashes natural product, hamtazikuta ndevu zangu zikishaini hata kidogo. Nitarudi kuwa mtu wa kawaida. Never, never, never. Simba kama ameshapangwa na mtu mwingine nusu fainali, hawezi kukubali kuja fainali akutane na Yanga.
Tutoke hapa twende hapa. Mtani wenu baada ya kufuzu hatua nusu fainali anaenda kukutana na Stellenbosch ya kule Afrika Kusini baada ya kuwaondoa Al Masry. Mlikuwa mnasema Al Masry ni mlima mrefu sana kwa Simba, lakini amewaondoa. Hauoni hii anaenda kuifika fainali na kuleta kombe ndani ya nchi hii?
Mimi nataka niseme kwanza, kitu cha kwanza, Simba mpaka kufika nusu fainali sio jitihada au uwezo wa Simba, hapana, nakataa. Ule ni uwezo wa nguvu ya Mwamposa ambayo imefanyika kufanya Simba aweze kucheza nusu fainali. Na hayo maombi sidhani kama yanaweza kaendelea kuwasaidia kwenda kucheza fainali, na inawezekana ikawa ndio kituo chao cha mwisho na wakaitwa mwaka nusu fainali. Hawawezi, narudia tena, hawawezi kuendelea na kituo kinachofuata cha fainali endapo wote tunajua sasa hivi inatakiwa waitwe mwaka nusu fainali. Kutoka robo fainali kuja nusu fainali sio kwa jitihada za Simba, naomba mnielewe, sio uwezo wa Simba uliotumika kuwavusha kucheza nusu fainali, ni nguvu ya Mwamposa iliyotumika kuhakikisha Simba anafika nusu fainali.
Uchebe unasema nguvu ya Mwamposa. Nyinyi mlikuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hamukuhitaji nguvu ya Mwamposa, hamukuitumia nguvu ya Mwamposa, au iliwashinda nguvu ya Mwamposa kuifuata kuitumia? Maana wenzenu mnaambia nguvu ya Mwamposa.
Yes, good. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Nataka niwaambie kwamba kitu kimoja, sisi watu wakubwa tunajipambanua kwenye mashindano makubwa. That is why, umenielewa? Nani timu ambayo nimecheza naye klabu bingwa amecheza na mtu ambaye yuko shirikisho, au Azam, kuna timu yoyote iliyocheza na Azam nikacheza naye mimi klabu bingwa? Mmemwona? Mmemwona? Hamna. Timu aliyo ukitofautisha na mashindano haya ya wanawake ambayo tunaita shirikisho, mwenyekiti wao alishasema kwamba ukicheza shirikisho huna kazi ya kufanya, wewe ni mwanamke unaenda tu kuzurura. Umenielewa? Bado msemaji wao leo mpaka analia, anatamani aseme sijui neno gani waweze kuwaelewa mashabiki wake. Alisema ukicheza fainali ya shirikisho ni sawa na kucheza group stage.
Uchebe.
Mimi ngoja kwanza, nimecheza group stage ya championship, Champion League. It means that nimecheza fainali ya nini? Ya shirikisho. Mimi nimeshamaliza. Nimeshamaliza.
Uchebe. Niseme hivi, shukrani sana bwana.
Mimi nasema tunawakaribisheni kama wana uwezo, kama sio maombi ya Mwamposa yaliyotumika kuwafikisha nusu fainali, wacheze walete kombe. Mimi medali nishaleta.
Ai bwana, shukrani.
Asante.